Vile ambavyo mwili wa Edward Lowassa wanafanya taratibu za kuingiza katika ndege ile ambayo itatumika kumsafirisha kuelekea
Na ni ndege ya serikali ile.
kule Monduli, na punde tu utaona taratibu zile ambavyo zitakuwa zikifanyika hapo, na kama Gangana atakuwa yuko vizuri tutajiunga naye, lakini kwa sasa unaweza kuendelea kutazama katika picha hapo ukaona kile ambacho kinafanyika.
Naam.
Na kama ambavyo nilisema awali, kwa mara ya mwisho kabisa mwili wake unaondoka katika ardhi hii ya mkoa wa Dar es Salaam.
Naam. Ardhi ya Dar es Salaam. Naam.
Tulizoea kwamba anaenda anarudi, anaenda anarudi, lakini hii ndo safari ya mwisho.
Kila mwanadamu anasema kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Eneo ambalo shughuli zake kuu zilikuwa zikiendeshwa hapa, eneo ambalo ameweka siasa na mambo yote yalikuwa yakifanyika hapa. Kwa utakumbuka ni maeneo ambayo yeye ana historia nayo. Hata chuo kikuu cha Dar es Salaam ndio alisomea, ilikuwa ni ardhi ya Dar es Salaam bado. Lakini alikuwa nikiona pia hata mkewe alisoma naye pale nani chuo kikuu cha Dar es Salaam, Mama Regina wapo wamesoma wote pale.
Mama Regina.
Kwa ni eneo ni mtu ambaye anaweza kusema kwa Dar es Salaam kama unavyosema, nyumbani Arusha, kila Dar es Salaam pale kwa nyumbani. Hakika.
Haya, sawa sawa. Picha itaendelea kubaki hapo kwa pembeni kidogo, utaendelea kuitazama mtazamaji, na utaendelea kuona kile ambacho kitakuwa kikiendelea pale.
Hakika.
Kutakapokuwa na ulazima, tutajiunga na Khalid Gangana ambapo atatufahamisha kile ambacho kitakuwa kikiendelea.
Naam.
Kwa sasa tuendelee na Abel Onesmo hapa kwa ajili ya kuendelea na magazeti.
Sana.
Abel.
Okay, sawa. Sasa tukitoka gazeti la Habari Leo tuelekee Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Habari ni kubwa ambayo ipo inasema Dr. Samia avutia wawekezaji Norway. Ni taarifa ambayo pia iko na habari picha kama ambavyo inaonekana katika ukurasa huu wa kwanza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akizungumza kwenye mkutano wa jukwaa la nishati mjini Oslo nchini Norway.
Naam. Ziara hiyo ambayo rais yuko kule.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo ni kama ambavyo inaonekana. Basi turudi kwa Gangana ili tuweze kuona namna ambavyo mwili huo unavyoingizwa kwenye ndege pale na kuona utaratibu mzima. Tumwachie Gangana ili aweze kutupa simulizi.
Asante studio, asante studio. Taratibu zimeshakamilika hapa na mwili umeshaingizwa katika ndege maalum ile kinacho.